Mambo vipi? Ni siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi Agosti mwaka 2023. Asanteni sana nyote ambao mnafuatilia kazi yangu katika mitandao ya kijamii. Endelea kusubscribe katika YouTube channel na usisahau kubonyeza like. Vilevile Bangbet inakupatia nafasi ya kushinda donge nono. Kuna hela nyingi za kushindaniwa katika ubashiri wa matukio na matokeo ya mechi katika mtandao wa Bangbet. Ingia kwenye bangbet.com na ujisajili. Unapojisajili hakikisha unatumia kodi yangu ambayo ni Abu254. Kuna chai ya mgeni, kuna bonus tele ambazo unaweza jishindia, na hivi sasa baada ya ligi kuu ya soka nchini England kung'oa nanga rasmi, kuna nafasi tele, mechi sita hii leo unaweza wekeza na ujaribu bahati yako ya kushinda hela. Mabingwa wa EPL Manchester City wameanza kampeni ya msimu mpya kwa kishindo, ushindi wa 3 bila jibu dhidi ya Burnley ambayo iko chini ya aliyekuwa nahodha wa Citizens Vincent Kompany. Hawakuwa na jawabu lolote dhidi ya vigogo hao wa EPL chini ya ukufunzi wa Pep Guardiola, wakiandikisha ushindi huo kupitia mabao ambayo alifungwa na Erling Braut Haaland, alicheka na wavu mara mbili kwa mpigo, akiendeleza mahali aliachia msimu uliopita. Mechi yake ya kwanza amefunga bao mawili huku Rodri akifunga bao la tatu. Lakini pigo kwa Citizens ni jeraha la kiungo wa Ubelgiji ambaye ni Kevin De Bruyne. Alipata jeraha la hamstring na limekuwa likimtatiza kwa muda mrefu hivi sasa. Kumbuka fainali ya klabu bingwa barani Ulaya dhidi ya Inter alilazimika kutoka katikati ya mechi hiyo, na pia jana baada ya kucheza takriban dakika 20 na kitu hivi akalazimika kuondoka uwanjani kutokana na jeraha hilo, na kocha wake Pep Guardiola amethibitisha kwamba Kevin De Bruyne huenda akawa nje kwa wiki kadhaa. Hatimaye vigogo wa Ujerumani Bayern Munich wamethibitisha usajili wa mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane na ametia saini kandarasi hadi mwezi Juni mwaka 2027. Kane aliye na umri wa miaka 30 amejiunga na Bavarians hivi sasa kuwasaidia katika safu ya mashambulizi, huku kocha Thomas Tuchel akiwa nguzo muhimu katika mazungumzo na kumshawishi kujiunga na vigogo hao wa Ujerumani kwa msimu unaokuja, akimwahidi kwamba watashinda mataji. Atakuwa mchezaji anayelipwa hela nyingi zaidi ya Allianz Arena, ikiaminika kwamba ametia saini kandarasi ya kupokea pauni 400,000 kila wiki. Chelsea hii leo wanapanga dau inaaminika ni la takriban pauni milioni 115 wakitaka kukamilisha usajili wa kiungo wa Ecuador Moises Caicedo kutoka klabu ya Brighton. Kumbuka hiyo jana kulikuwa na tishio kutoka Liverpool baada ya kuamua kupeleka dau la pauni milioni 110 kwa klabu hiyo ya Brighton, wakipanga kuwapiku the Blues na kumsajili Caicedo, lakini Caicedo mwenyewe akaweka wazi kwamba hataki kujiunga na timu yoyote ila Chelsea. Vilevile the Blues bado wako kwenye mipango ya kumsajili kiungo wa Ubelgiji ambaye ni Romeo Lavia kutoka klabu ya Southampton, lakini kutakuwa na ushindani kutoka Liverpool, manake wameshuhudia maombi mawili yakikataliwa na Saints hivi sasa na wanapanga kupeleka ombi la mwisho. Chelsea walitoa ombi la pauni milioni 48 kwa Southampton ambalo ni zaidi ya maombi yaliyotolewa na Liverpool. Kwa hiyo hii itakwenda mpaka mwisho. Je, Lavia atajiunga na timu gani? Chelsea ama Liverpool? Tunasubiri kuona kutakwenda vipi. Lakini Mauricio Pochettino inaaminika kwamba amejitoa katika kinyang'anyiro cha kutaka kumsajili nahodha wa timu ya taifa ya Marekani Tyler Adams kutoka klabu ya Leeds United. Kumbuka kulikuwa na kipengee kilichomruhusu kuondoka Leeds endapo timu hiyo ingeshushwa daraja kama ilivyotokea msimu uliopita. Timu itakayolipa pauni milioni 20 basi itakuwa na nafasi ya kumsajili. The Blues walikuwa tayari kulipa hela hizo ili kumsajili, lakini hivi sasa macho yote yameelekezwa kwa vita vikubwa vya kumsajili Caicedo na pia Lavia. Manchester City wanapanga dau la pili la takriban pauni milioni 80 wakipanga kumsajili kiungo wa Brazil Lucas Paqueta kutoka klabu ya West Ham United. Kumbuka West Ham walikataa ombi la kwanza na wameshikilia kwamba wanataka zaidi ya pauni milioni 80 ili kumwachilia kiungo huyo. Vilevile City ingali inammezea mate winga wa timu ya taifa Ubelgiji Jeremy Doku ambaye anachezea klabu ya Rennes nchini Ufaransa hivi sasa. Winga huyo aliye na umri wa miaka 21 anatarajiwa kuziba pengo lililoachwa na Riyad Mahrez ambaye anacheza soka katika taifa la Saudia hivi sasa. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania Barcelona wanafanya hima hivi sasa ili kukamilisha usajili wa fullback wa Ureno Joao Cancelo aliye na umri wa miaka 29 kutoka Manchester City. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp amethibitisha kwamba kiungo wa Uhispania Thiago Alcantara hataenda mahali popote na ataichezea timu hiyo msimu huu.
Thiago amekuwa akiwindwa na timu tofauti ikiwemo Al Ahly nchini Saudia. Hivi sasa mkufunzi wa Manchester United Erik ten Hag anapanga kuachilia baadhi ya wachezaji kabla ya kurejea tena sokoni kusajili wachezaji wapya. Miongoni mwa wachezaji wanaoondoka timu hiyo ni kiungo wa Brazil Fred ambaye anakaribia kujiunga na Fenerbahce nchini Uturuki, wala si Galatasaray kama nilivyothibitisha jana. Fred atasajiliwa na klabu hiyo kwa pauni milioni 13. Inaaminika kwamba mshambuliaji wa timu ya taifa Denmark Rasmus Højlund ambaye alijiunga na Manchester United hivi majuzi kutoka klabu ya Atalanta nchini Italia kwa pauni milioni 72 huenda akakabidhiwa jezi nambari 17 baada ya kuondoka kwa Fred. Hatma ya mchezaji Mason Greenwood haijabainika hadi hivi sasa, ikiaminika kwamba timu hiyo ingali inafanya uchunguzi na watakaoulizwa maswali hivi sasa ni wadau wa kike katika timu hiyo. Je, watakubali ajumuishwe tena kikosini? Kumbuka wachezaji wenza wa Mason Greenwood walikubali arejeshwe kikosini ili kuwasaidia msimu unaokuja, lakini bado kuna wadau wengine ambao hivi sasa wanaulizwa maswali kubaini hatma ya mchezaji huyo. Greenwood hakujumuishwa kwenye kikosi ambacho kitawakilisha Manchester United msimu huu, lakini jezi nambari 11 ambayo alikuwa akivaa kabla ya pigwa marufuku haikuwekwa kwenye orodha hiyo. Ukweli ni kwamba haitakuwa rahisi kwa Greenwood kurejeshwa kikosini hivi sasa. Isitoshe, kuna kundi la mashabiki wanawake wa Manchester United ambao wanapanga kufanya maandamano katika mechi ya Jumatatu Old Trafford dhidi ya Wolverhampton Wanderers wakipinga kurejeshwa kwa Greenwood kikosini. Kundi hilo ambalo linajulikana kama FFAGR, yani kwa urefu ni Female Fans Against Greenwood's Return, wanasema kwamba endapo Greenwood atarejeshwa kikosini, basi haitaleta picha nzuri katika uongozi wa timu hiyo. Kuna mambo manne tofauti ambayo huenda akafanyika hivi sasa kwa Greenwood. La kwanza, ima klabu hiyo iamue kusitisha mkataba wake; la pili, imuuze; la tatu, imtoe kwa mkopo; ama la nne na la mwisho, arejeshwe kwenye kikosi. Klabu ya Aston Villa imetuma ombi kwa vigogo wa Uturuki Galatasaray wakipanga kumsajili kiungo wa Italia Nicolo Zaniolo. Ombi hilo ni la mkopo kwa mwaka mmoja euro milioni 3, kisha baadaye wapate nafasi ya kumsajili rasmi kwa euro milioni 20. Kumbuka Villa ambao watashiriki ligi ya Europa Conference msimu huu wanapanga kuziba pengo lililoachwa na kiungo wa Argentina Emi Buendia ambaye hivi sasa anauguza jeraha lililomweka nje kwa muda mrefu. Winga wa timu ya taifa Italia Wilfred Gnonto amedinda kujumuishwa kwenye kikosi cha kwanza cha Leeds United akitaka kujiunga na klabu ya Everton. Klabu ya Arsenal imeweka bei ya pauni milioni 30 kwa timu yoyote ambayo inataka kumsajili mlinzi wa Japan Takehiro Tomiyasu. Na hatimaye klabu ya Paris Saint-Germain imekamilisha usajili wa winga wa Ufaransa Ousmane Dembele kutoka klabu ya Barcelona nchini Hispania. Dembele amesajiliwa kwa euro milioni 50 na ametia saini kandarasi hadi mwaka 2028. Mwisho wa fununu hii leo.